Mkono wa kulia ndio kuingilia, yatoke na mkono wa kushoto.
Vigogo katika muungano wa Jubilee walipokelewa kwa taadhima katika uwanja wa Tononoka jijini Mombasa na wafuasi wa muungano huu. Mkutano wa leo wa kisiasa ukijiri siku moja tu baada ya vyama vya TNA na URP kutangaza kutengana na chama cha UDF chake naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi ambaye hapo awali alikuwa amejiunga kwenye muungano huu. Kutengana huku kukidaiwa kutokana na kile kilichotaja kuwa ni hali ya kutoelewana kuhusiana na mbinu inayostahili kutumiwa kumteua atakayewania urais kwa tiketi ya muungano huu. Hili halikuepuka vinywa vya baadhi ya wanajubilii.
Najua Ruto sana, yeye ni material ya deputy president. Huyu rafiki yangu, my brother Uhuru Kenyatta, ni material ya nini? Ni material ya nini?
Na sisi hatusemi tuko na vita na hawa watu, lakini jameni, mumepewa nafasi yenu, mumetawala wakati wenu. Itakuwa ni makosa kwa watu hawa tuseme ndio watashikilia Vision 2030. Haiwezekani.
Huku kinara wa TNA Uhuru Kenyatta na mwenzake kwenye Jubilee kinara wa URP William Ruto wakielezea kuwa endapo watashinda kwenye uchaguzi mkuu ujao wataimarisha pakubwa maisha ya Wakenya.
Leo ndio kinyang'anyiro imetangazwa rasmi. Sawa sawa. Today the contest for the leadership of this country has been declared. It is between the old men led by Raila Odinga and the young men led by Uhuru Kenyatta.
Siasa za chuki zalete umwagikaji wa damu. Siasa za kuchafuana zalete umaskini. Sisi twataka siasa ya vitendo, wenzangu. Vijana nyinyi ndio wengi katika taifa letu la Kenya. Na sio kusema ya kwamba hamuna uwezo, ni nafasi ambaye hamujapatiwa. Twataka serikali ambaye itawapatia nafasi.
Mbunge wa Mvita Najib Balala wa chama cha Republican Congress alikuwa miongoni mwa waliohudhuria mkutano wa leo.
Sisi wa Pwani, sisi hatuna budi ni kumuunga Uhuru Kenyatta kwa sababu ametuahidi shida za ardhi atazitatua, kwa sababu hizi hao mawaziri walioko ODM wameshindwa kutatua shida ya ardhi ya Mpwani.
Huku waziri wa maji na kinara wa NARC Kenya Charity Ngilu akikosa kuhudhuria mkutano wa leo. Muungano wa Jubilee unatarajia kuandaa kongamano la ujumbe wake hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Baada ya mkutano wa leo wa kisiasa, macho yote ya wafuasi wa muungano wa Jubilee sasa yanageukia mkutano hapo kesho wa wajumbe wakuu kwenye muungano huo, ambapo inatarajiwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya muungano huo atateuliwa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa Tononoka jijini Mombasa.